Chachu penzi.
Mama yu, hii ni aibu. Sioni hata mahali pa kupeleka uso wangu, na sina neno lolote la kuzungumza katika hili. Mdogo wangu amefanya aliyoyafanya. Sikutegemea, sikutarajia kama anaweza kalifanya hili jambo ambalo amelifanya. Mimi nachotaka kukisema, naomba unisamee mimi. Unisamee sana. Sikudhamiria kuleta matusi haya hapa kwako. Ila maamuzi yote na kuachia wewe mama yu. Wewe ndio utakayeamua jambo lolote. Utakaloliamua mimi sawa. Kwa hapa hapana.
Nashindwa nisemaje babangu? Nashindwa. Yanapo naponiona mwili wote umekufa ganzi. Tumbo la uzazi na hisi linakata baba. Baba wote wawili mabinti zangu, mtoto wa dadangu ana mtoto wa mdogo wako. Mwanangu huyu ana mimba baba, na mimba ya huyu mdogo wako. Fanyaje mimi? Sura yangu nitaweka wapi mimi? Mungu nisaidie. Maamuzi yangu ya mwisho kwenu, kwa sababu yeye amesema ni mwanaume anajiweza. Nampa binti yangu mkubwa, nampa binti yangu mdogo, akaishi nao wote. Siwezi nikasema mchukue mkubwa mwache mdogo, atakayelea huyu mtoto ni nani? Nikimpa mdogo nikamwacha mkubwa, atakayelea huyu mtoto ni nani? Wote wawili awabebe aondoke nao.
Unasubiri nini?
Kaka, nitaishi vipi na maisha yangu?
Kaka vipi? Sikiliza, sikiliza, ngoja kwanza. Utaishi vipi? Swala la kuishi vipi, sio kufanya nini, mimi hilo halinihusu. Chukua mizigo yako. Ulivyokuwa unafanya ulikuwa utambui kwamba kuna jambo unaweza kulifanya la ovyo.
Kaka, maisha yangu kaka.
Maisha yako utajua wewe. Chukua mizigo yako ondoka nayo. Sitaki kunivuruga. Ndakuwamba vibao mimi wewe. Nyangumi kasorobo wewe. Toka hapa.
Penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi. Nipo kwenye penzi, jangwani pakavu, napigwa na jua, nazidiwa sijiwezi. Natamani nione dalili ya mvua, mzigo siuwezi. Na kichwa cha nyoka ntabebaje dunia, walimwengu mnienzi. Sisi ni bina.
Aise, ndivyo ilivyokuwa. Pole sana.
Asante.
Aise, ni kweli, na ndio maana hata mimi nilijiuliza kwamba kuna kitu huko, kwa sababu haiwezekani ya mambo yanayotokea kwa mdogo wangu kulikuwa na jambo. Kama ilikuwa hivyo, ni kweli ni swala gumu sana. Nikuombe kitu, niweze kuongea na yule mke wako, maana daktari alinipa namba yake, lakini nataka nitoe mawazo kutokana kwako wewe.
Itakuwa vizuri sana.
Nashukuru.
Maana hata mimi mwenyewe natamani sana nipate hiyo nafasi ya kuzungumza naye. Utakuwa umenisaidia pakubwa sana kaka.
Yaani mimi nashukuru hata wewe mwenyewe. Yaani mimi nilikuwa naumia sana kukuona mdogo wangu huko vile. Niliumia sana. Kwanza mpaka sasa hivi nimshukuru sana wewe daktari kwa kunifichua mambo, kwa sababu wewe nilikuuliza ulikana. Lakini yule mdogo wangu, mimi nimefurahi kwa kukubali.
Asante kaka.
Ile changamoto mimi nitalimaliza ile tatizo.
Ndio mdogo wangu.
Kaka, mimi na wewe tupo bega kwa bega.
Nashukuru sana.
Hujawahi kunitupa hata siku moja.
Nashukuru sana.
Ila nitashukuru sana kaka.
Haina shida mdogo wangu.
Unanipambania pakubwa sana.
Nashukuru mdogo wangu.
Sandra, mambo?
Safi, vipi Mudi?
Ah, safi. Naona simu zangu upokee. Shida nini?
Ni kweli leo tangia asubuhi sijashika simu kwa sababu nina mawazo mengi sana, na hiyo simu ndio iliyofanya mimi niwe na hayo mawazo.
Upo na mawazo?
Ndiyo,
Mbona sikuelewi?
nadhani nimewahi kukuhadisia kuhusu stori ya mume wangu.
Nakumbuka ndio.
Mimi nilikuwa na rafiki yangu ambaye tunapendana kwa kila hali, chake changu, changu chake. Rafiki yangu yule yule amediriki kutembea na mume wangu. Ndio kitu kilichonifanya niwe na mawazo siku nzima.
Da, nikupe pole sana
Asante,
kwa mtihani unaopitia. Lakini nikuambie kitu kimoja. Punguza sana jaziba. Na hilo swala usilifikirie sana. Unajua unapolifikiria kitu kama hicho itakuweka wakati mgumu. Lakini nikuahidi nitakuwa na wewe bega kwa bega.
asante, na ninashukuru kwa ushauri wako.
Lakini nikuahidi leo ni ngoma nikutoe kidogo.
Yaani leo naomba ungeniacha tu ili nitulize akili.
Sasa unajua ninavyokuacha hivyo afu na hali yako hiyo, da. Unanipa wakati mgumu. Naomba uniruhusu tu japo hata kidogo.
Basi sawa, nimekubali.
Nashukuru kusikia hivyo. Basi nakuomba kajiandae ili tuweze kuondoka.
Haya, sawa.
Nenda.
Halo?
Halo.
Halo?
Samani naongea na Sandra.
Ndiyo, mimi ni Sandra.
Ah, afadhali umepatikana. Ningeomba mamangu, ningeomba sana tuonane maana nina shida muhimu sana na wewe.
We nani?
Ah, usijali kuhusu kunijua mimi. Tukionana nahisi utanijua vizuri tu.
Sina muda wa kuongea na wewe.
Ni jambo la muhimu sana nataka niongee na wewe.
Sawa. Niambie ni maeneo gani?
Ah, usiwaze. Nikifika maeneo nitakupigia simu.
Haya, poa.
Haya haya haya. Asante.
Mke wangu, duka si umeliona limependeza?
Beme wangu. Ndiyo, nimeliona mume wangu. Limependeza sana.
Umeliona je? Na naomba ulisimamie vizuri kama tulivyokubaliana ya kwamba duka utalisimamia wewe, kwa sababu ile mikopo ya kudhalilika mitaani tuiache kabisa, si ndio mke wangu? Kwa sababu tulizalilika, tukabebewa viti ndani, lakini basi tuyaache yote.
Ndiyo mume wangu.
Lakini hela umepata wapi mume wangu?
Hii pesa kwa sababu nimeipata kwa rafiki yangu mmoja, alinipigia simu. Kanipigia simu, bwana Dalali Mwaikuju, kuna nyumba naweza nikapata? Nikamwambia nyumba zipo. Ameingia jana, ndio tumefanya biashara. Sasa hii pesa ndio nimeipata, tumeamua kujaza nini? Duka. Naomba ulisimamie mama.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Isije ikawa umeenda kukopa tena. Alafu umenikumbusha. Na rafiki yangu mmoja, unaweza ukamtafutia nyumba?
Mwambie tu nyumba zipo. Aje angalie, achague nyumba anayoitaka. Ipo nyumba tena zipo za kawaida, zipo nyumba nzuri, atachagua yeye. Mradi tu kama ulikumbuka kumpa namba za simu. Kwa sababu namba zangu za simu si unakumbuka nimebadilisha sasa hivi.
Nakumbuka.
Ni ile 0757 798942. Ile itakuja tu Dalali Mwaikuju.
Sawa.
Kwa hiyo kwa mwingine yeyote atakayekuja kuuliza, muonyeshege namba zetu hizi hapa. Dalali Mwaikuju, si ndio bwana?
Ndio mume wangu.
Kwa hiyo bwana ndio kipato chetu hicho.
Chachu umejifunza mengi, utapeli utapeli kila kona, utapeli utapeli utauona, utapeli shule kama hujaisoma. Penzi Chachu umejifunza mengi, utapeli utapeli kila kona, utapeli utapeli utauona, utatapeliwa kama shule hujasoma. Nilikuwa na ndoto ndoto,
Ina maana kumbe wewe ndio ulikuwa unanipigia simu?
Ndio Sandra. Mimi ndo niliyekupigia simu.
Laiti ningejua kama wewe ndio ulikuwa unanipigia simu, basi nisingethubutu hata kunyanyua mguu wangu kuja hapa. Shuku, nimekukosea nini mimi? Eh? Yaani wewe ndio kunifanyia mimi vitendo kama hivyo? Yako wapi mapenzi unasema utanipa? Yako wapi mapenzi unasema utanipa Shuku? Kwa haya ndio malipo yangu mimi. Ulinipatia ujauzito. Haikuishia hapo, kama kutoroka kwenda kijijini. Umefika kijijini ukaenda kumpatia mdogo wangu ujauzito. Tumekukosea nini sisi?
Sandra, nimekuja hapa ili tuzungumze.
Kwanza mdogo wangu yuko wapi? Na siku nyingi mdogo wangu hayupo nyumbani na sijaonana naye. Kwa nataka uniambie mdogo wangu umempeleka wapi?
Sandra, nimekuita hapa ili tuzungumze. Najua mimi mkosefu sana kwako. Na imani utanielewa tu. Tukae tuongee.
Sitaki hata kuongea na wewe. Sitaki kuambiwa, sitaki hili, sitaki lile. Leo nataka mdogo wangu. Kwanza Shuku, ina maana hapa duniani hujaona wanawake wengine wote mpaka ukaenda kumuoa rafiki yangu. Ina maana unatoka na mimi, kumbe unanidanganya tu, unatoka na rafiki yangu. Unadhani sikuzipata hizo habari? Unadhani sijasikia mtaani kama umemuoa rafiki yangu? Nashukuru, sitaki. Nashukuru sana Shuku. Nashukuru kwa yote ulionifanyia. Nakwambia hivi, nakupa siku hizi 3. Mdogo wangu umemrudisha. La sivyo nitasema wewe ndio umemuua mdogo wangu.
ndo huyu tena angalia. Penzi Chachu umejifunza mengi, utapeli utapeli kila kona, utapeli utapeli utauona, utapeli shule kama hujaisoma. Penzi Chachu umejifunza mengi, utapeli utapeli kila kona, utapeli utapeli utauona, utatapeliwa kama shule hujasoma. Nilikuwa na ndoto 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 yangu ntunze familia, mapenzi yapo na yang'ang'ania, najiona kama mflimbukeni. Penzi penzi chachu chachu penzi penzi.
Samahani brother.
Naam.
Sio unaendeleaje?
Shwari brother, vipi?
Samahani. Kuna mtu namuulizia anaitwa Shuku. Mimi ni kaka yake. Naishi kijijini. Nimeelekezwa kwamba kwenye kijiwe hiki cha bodaboda kwamba ni sehemu ambayo anapatikana. Sio unamfahamu brother?
Okay, brother Shuku.
Ndio.
Ni ndugu yako wewe?
Ndio.
Huyu brother nampata sana huyo. Nampata. Ni jamaa anashinda sana mitaa yake. Hii ndio mitaa yake hii.
Unaweza kunipeleka?
Kwake. Ndio naweza nikakupeleka brother, napapata.
Nashukuru sana. Hivi utanifanyia shilingi ngapi?
Ah, brother utachangia shilingi 2000 tu bro.
Brother, na shilingi 1000 tu. Naomba unisaidie.
Mafuta yamepanda bei bro. Sasa hivi lita moja shilingi 4000.
Nakuomba, naomba unisaidie. Sina kitu na natamani nimuone mdogo wangu. Na matatizo mengi sana, siwezi kukuambia. Ila na matatizo, naomba unisaidie tu kama kaka yako mimi. Naomba unisaidie.
Sema brother fresh. Sasa umetoka kijijini, takusave mwanangu, twenzetu.
Nashukuru sana.
Poa poa bro.
Haya sana.
Twenzetu.
Odi. Wenyewe. Sandra. Mambo. Za hapa. Nini? Mbona kama umenuna? Shida nini?
Hivi wewe Irene, una akili kweli wewe? Unadhani picha zako sijaziona? Wewe ndio kutembea na mume wangu, wa kutembea na mwanaume ambaye nimezaa naye mimi. Unakuja kwangu, unanishauri, unanipa mawazo mingi. Nilikujua kama wewe ndo rafiki, kumbe unanizunguka Irene. Unakuja hapa unasema eti nimeolewa, kumbe wewe ndo alokuwa eh?
Naomba tuongee ndugu yangu.
Sitaki kuongea na wewe. Nimeamini kikulacho kinguoni mwako. Unakuja hapa tunaongea mambo mengi, unanishauri fanya hivi dada, fanya hivi, fanya vile. Kumbe nyuma unaning'onga, si ndio?
Samehe dada yangu, naomba tuongee.
Sitaki msamaha wako. Irene, toka nyumbani kwetu. Malaya wewe.
Nakuomba.
Toka nyumbani kwetu, Irene, toka.
Onekana mimi sifai, yote ni sababu yako. Usaliti, usaliti, kupo we kusalitiwa. Niliyempenda moyo kwa dhati, ndo huyu tena angalia. Penzi chachu umejifunza mengi, utapeli, utapeli kila kona, utapeli, utapeli utauona, utapeli shule kama hujaisoma. Penzi chachu umejifunza mengi, utapeli, utapeli kila kona, utapeli, utapeli utauona, utatapeliwa kama shule hujasoma. Nilikuwa na ndoto, ndoto, ndoto yangu ntunze familia.
Shuku, hayo ndio maamuzi ambayo umeamua kuchukua? Kwa nini unajisaulisha wewe? Kwa nini unasahau? Kumbuka, nimekulea mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Baba alishakufa siku nyingi sana. Mama alishapotea siku nyingi sana. Shuku, kuna kitu gani ambacho umekosea? Yaani mimi nimekosea kwako wewe. Kitu gani ambacho sijakupa kama watoto wengine? Wewe ni mdogo wangu sana. Sawa, ni mdogo wangu. Yawezekana kuna mahali mimi nimekosea namna ya kukulea wewe. Leo unafikia tu hii. Mimi wakupigiwa simu na watu wengine. Kijijini kulikushinda nini? Kulikuwa na tatizo gani? Ulikuja ukanielekeza. Kaka, nataka kuoa, nataka kusimama. Bado ukanitesa. Bado ukaniumiza. Nifanye nini juu yako? Shuku, unaniumiza moyo. Naumia Shuku. Naumia sana.
Unataka kuondoka. Haya, mimi kaka yako nabaki na nani sasa? Furaha ya baba haipo, furaha ya mama haipo. Nabaki na nani mimi Shuku? Unataka kujitoa? Unataka kuondoka? Umekosa nini nyumbani? Kama aibu ulitengeneza wewe Shuku. Shuku, ulipofikia. Hapana. Mimi naingia na. Utajua wewe. Kama unataka kujiua, jiue Shuku. Jiondoe duniani, nibaki tu mimi niko ovyo tu. Ili dunia inielewe kwamba mimi nimekosea kukulea wewe. Naondoka.
Naonekana lofa mtaani, naonekana mimi sifai, yote ni sababu yako. Usaliti, usaliti, kupo we kusalitiwa. Nilimpenda moyo kwa dhati, ndo huyu tena angalia. Penzi chachu umejifunza mengi, utapeli, utapeli kila kona, utapeli, utapeli utauona, utapeli shule kama hujaisoma. Penzi chachu umejifunza mengi, utapeli, utapeli kila kona.
Penzi Chachu! Penzi Chachu! Yo jamani, tunaombeni support yenu, support yenu mlipotupa support mpaka hapa. Tunashukuru sana na tunafanya vizuri sana, kazi zingine nzuri sana, zingine zaidi ambazo zinakuja huko mbeleni. Na sio hii tu, tangu tuanze kipande cha kwanza mpaka sasa mpo pamoja na sisi.
Penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi, penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi. Moyo kwa huku nahuzunika, machozi kwangu yanabubujika, na mke wangu ndo amebadilika, na kuwa kama chizi sielewi, huku na huku na zangu pilika, nafika home bado hajapika, najisi kama sijakamilika, najiona nimekuwa limbukeni. Nilikuwa na ndoto, ndoto, ndoto yangu nitunze familia, mapenzi yapo na yang'ang'ania, najiona kama mflimbukeni. Penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi, penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi. Kunywa kuvuta yote ni kwa ajili yako, naonekana lofa mtaani, naonekana mimi sifai, yote ni sababu yako. Usaliti, usaliti, kupo we kusalitiwa.